Ala wa ala.
Nini nini?
Cameraman, unaona hiyo?
Musonga bwana, hii vitu unajua anaziturukia.
Eh?
Hii vitu inakaa anaziturukia bwana. Hii majini yake sasa.
Daktari. Daktari. Hiyo ni nini? Wa mpaka hii si ni coconut ama ni nini?
Unashika bwana bro, wewe wacha bwana, wewe hujui tulimeambiwa hii ni kama jini, ni kama mtu. Hii vitu bwana unashika unajua anaweza kudhuru. Naomba msamaha. Naomba unanichoma, naomba msamaha, naomba msamaha. Naomba msamaha daktari, naomba msamaha.
Leo wana nguvu na bado tunajua zinafanya amazing zaidi mazo. So daktari ameshughulikia kila kitu na anazidi kushughulikia. Ya so daktari, tupatie mwelekeo because umetuambia kuwa utupeleke sehemu hii ambayo kila kitu kinaendelea. Na by the way, tunazidi kufuatilia story ya babake Adelbert ambaye kweli amekimbilia Mombasa eti ndio aweze kusaidika na watu ambao ni wanatumia nguvu za giza, na daktari amesema atawakomesha vibaya tena vibaya sana. So daktari, tunakutegemea wewe, tuone vile utatuambia na kila kitu vile kinaenda.
Wakati tumekuwa pale kwa ule mchawi ambaye anajifanya daktari, na wakati nimefanya mambo yangu pale na huyo mganga akaweza kupotea, na nikawambia tena kuna zile vitu ambazo huyo mzee alikuwa ameletea ule mganga ili aweze kuharibu kijana na aweze kukata na chukua mali zake, kijana asiweze kukumbuka lolote kuanzia mwanzo mpaka mahali hii maneno imefika.
Yes.
Na wakati alipotea, kuna zile vitu alikuwa ameziweka chini, kuna zile vitu kwamba alikuwa amechimbia pale kando ya bahari, na wakati amepotea ameenda sehemu hiyo, na hata kama ametangulia hakuna kitu ambacho anaweza akafanya. Lazima mwenyewe nifike pale, nimpatie mwelekeo, afanye vile nitamwambia.
Sasa tunampata hapo.
Lakini daktari, unakumbuka ukisema hata kutangulia pale, mbona ukaamua kutangulia pale?
Nimesema wacha afike pale, kufika atafika, lakini hakuna kitu anaweza akafanya kama bado sijafika pale. Na mimi mwenyewe nitamwamrisha aweze kutoa zile vitu pale mara alikuwa ameziweka, akishazitoa naziingiza baharini. Akishaziingiza baharini, sasa wewe ndio kutengeneza mambo yako na kile kitu chako kitarudi sawa, vitu vyako utavipata na kinaweza kupanga kila kitu.
Na nikuulize.
So I think ni vizuri daktari tuendelee kuenda basi.
Ona nikuulize, unajua ile mara nyingine hatujamuona, sasa hivi tunaenda kumuona na hizo vitu tunaenda kuziona sasa. Hizo vitu alikuwa ameletewa.
Unajua, huyo nilikwambia ni si mtu wa kawaida,
Yes daktari.
na lazima niweze kumwamrisha na lazima niweze kuwaonyesha, ndio ule ndio mtaweza kumwona, lakini ameweza kumuona kama sijawaambia.
So daktari, yani kwa kweli wewe ulisema mpaka tuje Mombasa na huko Mombasa, na kwa kweli asante sana kwa kila jambo because bila wewe sijui kama Adelbert ataweza kupata vitu vyake, lakini naamini kabisa kwa ile bidii ambayo unatia kila kitu kitakuwa sawa na sawa kabisa. Na shida na upepo mwingi huko daktari.
Hiyo ndio kazi yangu. Upepo upo, unajua hapa ni bahari. Lazima niweze kufanya mambo kuwa sawa. Baharini lazima kuwe na upepo.
Okay.
Baharini lazima kuwe na upepo, sababu na Mungu na lazima
Anyway, subiri utufanyie makamzi pale ili uweze kutusaidia, uweze kusaidia Adelbert. Na ulisema round hii kazi yako haichukui muda.
Sahii nimebadilisha strategy kidogo. Kitambo nilikuwa nachukuanga muda sana kidogo, lakini ni venye kazi ilikuwa mingi, lakini sahii nafanya kitu inaitwa one touch. Unaona?
Na by the way, for the first time umeambia Adelbert agharamikie nusu ya gharama ili uweze kumfanyia kazi.
Mimi hiyo niko tayari.
Na mimi by the way bro, niliamua kutolea nusu ya gharama nyingine because niliona ni vizuri. Najua pia daktari lazima atumie madawa. So Adelbert bro, ulipoona amekwambia toa nusu ya gharama, siko ubaya.
Mimi wacha hata hiyo kitu.
Alikuwa anataka kusaidia ama niaje daktari?
Mimi hata akisema nimpee kitu kikubwa kuliko ile alikuwa anasema 200,000, mimi hiyo naongeza juu. Nataka kila kitu yangu kiwe wazi, tumalize na vitu zangu juu zile vitu zingekuwa zinapotea ni za kitita cha pesa, ni pesa nyingi sana.
Kweli.
Sasa hiyo haina wasiwasi hiyo. Mimi niko tayari kila kitu yote mpaka tumalize. Niko tayari, sina wasiwasi.
Okay. Haina shida bro. So ndio hivyo, sisi tutazidi kupambana. Unasemaje daktari?
Mami hapo.
Simameni hapa kwanza kidogo.
Unasema?
Simameni hapa kidogo.
Oh.
Sasa
Yeah.
vile nilikuwa nimewaeleza kwamba wakati alipotea,
Yeah.
alikuja pande hii, na wakati amekuja pande hii sasa alikuwa amekuja kuchukua ile chupa ambayo ameweka kijana ndani pamoja na vitu vyake.
Yeah.
Sasa najua mwasi mkamuona, lakini nitawafanyia vile nimewafanyia huko nyuma mmuone. Mkishamuona sasa niweze kumwamrisha atoe ile chupa ambayo iko pale chini. Kisha atoe hiyo chupa sasa, mimi niitengeneze niipeleke baharini, na yeye mwenyewe hiyo chupa iko na vitu za Adelbert ambapo iko na dokumenti zake, maisha yake bado iko pale, sababu lengo la mzee alikuwa ni kuangamiza huyo kijana kabisa.
So hiyo chupa umesema ina nini? Okay.
Yeah. Kwa hivyo naweza kuwafanyia ile kitu. Sasa ndio hiyo.
Ala.
Ndio huyo hapa. Ndio huyo hapa huyo.
Yaani namuona kabisa anaruka ruka tu.
Unajua hata tulikuwa hata hii miti mimi hata hapa sikuwa naona hata kitu chochote. Nilikuwa naona tu tunaendelea tunasafari.
Sasa hii anafanya daktari. Ona vile anafanya.
Sasa anazurura hapa.
Eh?
Anakimbia kimbia.
Ameona ametengeneza hii inaitwa sio kama, naomba tu daktari fungua director amuone pia.
Sasa huyu alikuwa anamsikia shindana na wewe.
Fungua director amuone pia. Ndio angalau animulikie mahali fulani hapa. Fungua haya daktari.
Kabla sasa nimekuambia mimi namwaminia.
Alikuwa director nadhani umemwona.
Huyu naye wazimu nini?
Mate.
Nilikwambia naaminia daktari wangu, unaona sasa bro.
So, mulika hapa, mulika uone vitu amefanya hapa.
Amefanya kitu ya petrol bwana, anakimbia kimbia hapa.
Ona. Ama hata mimi nikimbie kidogo nisikie raha. Watajua wenyewe. So for now, by the daktari ameamua kufanya kazi kwa uharaka na anatia bidii kabisa because unajua huyu mchezo mbaya sana, watu wanakuja kuharibu kazi. Yes. Cameraman, kazi ni kwako sasa. Nataka nione kabisa vile mambo yanakuwa yelele pale. Mambo ni ya moto zaidi.
Toa zile vitu ambavyo ulikuwa umeviweka.
Wow. So, Adelbert,
Zile vitu ambazo ulikuwa
Yes.
unaona maajabu?
umeziweka pale, naomba aweze kuzitoa.
Ndio nikwambia bwana, mimi huyu daktari mimi namwaminia. Si unaona hata huku tukija tutapata hapa.
Nimemwambia
Pole daktari, umenipiga.
yeye mwenyewe anajua mahali ziko, nataka azitoe.
Eh. Eh. Ala.
Anafukua.
Na anafukua kwa udi na ufumba.
Anataka kuingia hapo ndani.
Ah, anatia bidii. Unaona shimo analitengeneza, lishimo lia aina yake.
Dakika moja bwana.
Anatengeneza. Ala. Wa. Ala.
Nini nini?
Cameraman, unaona hiyo?
Musonga bwana, hii vitu unajua anaziturukia.
Eh?
Hii vitu inakaa anaziturukia bwana. Hii majini yake sasa.
Daktari. Daktari. Hiyo ni nini? Wa? Mpaka hii si ni coconut ama ni nini?
Unashika bwana bro, wewe wache bwana, wewe hujui tulimeambiwa hii ni kama jini, ni kama mtu. Hii vitu bwana unashika unajua anaweza kudhuru. Ngoja wache daktari tuone sasa. Kuna vitu vyake venye naruka. Umeona karatasi venye ametembea hapa karuka?
Mate.
Sasa
Eh.
vitu vyako vyote viko hapa ndani, kila aina yako ya document iko hapa ndani.
Wa. Sasa vile ulikuwa unasema ameniweka ndani.
Kwa daktari mimi siona hakuna kitu naona hapa ndani daktari.
Hawezi ukaona, hawezi ukaona.
Eh. Eh.
Hiyo ni mimi peke yake naona, hawezi ukaona.
Eh.
Kwa hivyo hii naipeleka baharini, na huyu nataka apotelee, nitamuingiza baharini, nitamuingiza baharini, lakini wakati ataingia baharini atarudi kama sa binadamu wa kawaida.
Eh. Mm. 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 Eh.
Nitamuingiza baharini, zile nguvu zake zote ambazo anatumia zitaishia baharini, na akirudi atarudi kama mtu wa kawaida.
Eh. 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 Sasa huyu ametoka wapi daktari?
Lakini huyu hata si Mkenya huyu.
Mm.
Huyu ametumwa, ametumwa kutoka South Africa.
Mm. Mm. Lakini anajua lugha gani sasa?
Anajua mpaka Kiswahili. Unajua jini anaweza ongea lugha yoyote.
Eh. Eh.
Huyu hakuna lugha ambayo hajui.
Eh.
Huyu anaweza ongea hata Kiswahili, anaweza ongea Kikongo, Kijamani, kila kitu.
Mm. Eh. So umesema babake Adel ametumia zaidi ya 200,000 na wewe bado umemzidi, umemshinda daktari. 200,000 zote bro, alafu anashindwa.
Mimi nilikwambia mimi namwamini, si umeona hata.
Eh.
Mimi saa hii una sasa una daktari mimi sasa mimi.
Daktari mimi natamani sana angeongea kidogo jamani. So ufanye makamuzi.
Sasa kijana,
Mm.
vile nilikuwa nimekueleza kwamba kazi yake imekuwa nzito, na ukiona mahali mpaka unapona daktari anakwambia ugharamie kile kiwango ambacho kinahitajika hapa, Ujue kazi si rahisi.
Mm.
Ndio nikakwambia kwamba hii gharama wewe ndio utagharamia, na ndio maana tuko hapa siku ya leo. Kwa hivyo nataka nitamtengeneza, atazungumza. Kwa hivyo
Si anaweza zungumza atueleze ni nini vitu zote, at least tujue kila kitu. Kwa nini huyu mzee amekuja lini? Juu tangu ile siku venye amekimbia. Sasa unajua kama sio daktari mimi hata sikuwa najua mahali yako. Mimi nilikuwa najua labda amejificha ficha kule tu Nairobi tu. Kumbe hata ashatorokea amekuja huku. Sikuwa najua.
Naomba msamaha, naomba msamaha. Naomba msamaha daktari, naomba msamaha.
Sasa wewe naomba msamaha nini?
Naomba msamaha daktari, naomba msamaha. Naomba msamaha daktari, naomba msamaha. Naomba unanichoma, naomba msamaha, naomba msamaha. Naomba msamaha daktari, naomba msamaha. Naomba msamaha daktari, naomba msamaha, unanichoma daktari. Daktari, naomba msamaha.
Anakuchoma.
Naomba msamaha.
Unachomeka vizuri.
Msamaha daktari, naomba msamaha. Naumia.
Yaani mshike.
Daktari, naomba msamaha, naomba msamaha daktari.
Umemwaga vitu vya daktari.
Daktari, naomba msamaha, daktari, naomba msamaha daktari.
Amka juu, amka juu, amka juu, amka juu.
Wa. So mambo ni mengi hapa hii mjini, mambo ni mengi sana Nairobi. Hapa ni Nairobi ama ni wapi?
Hata sisi tunatoa viatu ama?
Daktari, tutoe viatu.
Sisi zote tunatoa viatu.
Msinifuate, huyu nampeleka baharini.
Unaenda baharini? Kama unaenda baharini naomba mic daktari, usirushe mic baharini.
Sasa haina shida.
Hata akirusha mimi nitagharamia tu hiyo. Nitagharamia tu hiyo. Amenisaidia sana.
Lakini sauti sasa tutapataje sauti jamani?
Hapa sioni haja ya sauti, hapa ni vitendo tu.
So daktari chukua mic. Ulikuwa umeweka wapi daktari?
Kwa hapo ndani, tafuta tafuta hapo.
Daktari, kwa kweli kazi yako ni nzuri na nafurahi sana because unajua unatia bidii. Ni kitu ambacho kwa kweli nafurahikia na I don't take it for granted. Director, lazima hii. Nizime. Oh, by the way. So shika vizuri isi hiyo upepo mbaya, upepo so shika hivi kijanja. Shika hivi. Hii kazi nitakufunza. Hadi unajua unafanya benki, unafanya kwa benki Canada unafikiri hapa.
Bwana sisi tumezoea huko bwana, sasa hii maneno bwana ni mgeni.
Wa so hapa.
Siku hizi anasemanga sijui maneno ni mageni mjini Nairobi.
Basi so naona kabisa anampeleka kule ndani na pia amesema anaomba msamaha. Sijui anaomba msamaha wa nini. Travia anafanya kazi nyingine interesting zaidi hapa. Anafanya what we call zooming zooming. Zooming zooming. Zooming zooming kabisa.
Bwana waonyeshe kila kitu ndo at least hata watu wengine wajue bwana. Wacha waonyeshe tu kila kitu.
Wai, kiatu yako ya pesa itamwagiwa maji bwana.
Hii ni kiatu ya gharama bro, hizi kubali.
Ona, mimi ni mjanja bro. Ona vitu nimevaa.
Sasa unajua mimi aliniambia tunakuja huku Mombasa. Sasa sikuwa najua tunakuja baharini. Ameniambia acha tufuate mzee mahali yako.
Okay, so ndio hivyo kabisa anamrusha baharini kule na amesema akimrusha atarudi kama mtu wa kawaida na atakomea kabisa. So sijui atakomea kabisa.
Acha atakomea bwana.
Na hii maji inaleta shida.
Inajirusha inakuja kukuja hii maji. Inajirusha sana. Afadhali hivyo akuwe mtu wa kawaida. Juu sasa hiyo amefanya hiyo sio mzuri bwana. Mzee sasa
Sasa wewe sasa nataka utulie, wewe si commentator. Mimi ndio kazi yangu hapa. Sasa wewe nataka uangalie vile mambo yanaendelea. Hata ile bado unajua ako so excited mpaka anashindwa.
unajua vitu vingine, unajua hata daktari, wacha nikuambie kitu moja bro.
Angalia pale.
Nilikuwa na
Angalia mambo ni yelele pale.
ala hata vitambaa zishatolewa.
Mambo imekuwa ni mengi pale.
Zile vitambaa zake za black zile za ucha ucha zimetolewa. Zile alikuwa amevaa kichwa.
Daktari ashatoa. Kumbe daktari ametoa zile vitu za kichwa zile. Ona, ona, ona.
Ndio huyo, wai.
Ona. Ona, ona. Wa, mambo imekuwa mingi kule. Sijui kama umeona hiyo.
Na ashapotea kweli.
Director.
Amempoteza.
Ameenda wapi? Ona, ona, ona director. Ona, ona.
Ala, ala.
Ala.
Kwa hiyo leo kupotea. Daktari wangu namwamini, haya asipotee. Sina mwingine wa kuamini hivyo.
Huyo daktari amekuja naye kufanya kazi huko mara mingi sana. Ona vile anavyoruka.
Sina mwingine wa kuamini.
Mwanajeshi. Daktari ni mzee lakini ana nguvu. Unasema director?
Ah, huyu jamani wazi.
Aye. Maji inatumwagikia huku. So haya.
Ah, hii nini?
So sijui kama anasemaje huko. Daktari, umechoma kila kitu, naona zimetokomea zote. Kwa kweli haya, subiri daktari tusikie vile atasema because unajua tunamtegemea yeye. Tuone vile itafika. So tunamsubiria yeye tuone vile itakuwa. Usisahau kushika hivi Adel, unajua hizi vitu hujazoea. Unaona huwa unazoea mambo ya benki benki pale Canada.
Sijazoea bwana.
Daktari. So wewe ndio tunakutegemea. So umefanyaje huko?
Huyo mtu ambaye ni mtu jini nimeweza kumzamisha, lakini atarudi kwa muda baada ya wiki 2 ama 3. Lakini atarudi kama ajui lolote kuhusu mambo ya ushirikina.
Okay. So daktari, mimi sina mambo mengi ya kusema. Ulisema tukiwa hapa lazima tushughulikie mambo yote kwa haraka na sitaki nikuchosha daktari. Tuende basi tuone vile mambo itakuwa, ndio tuone vile kwa mfano tuzidi kufuatilia tuone vile mambo itakuwa because unajua sisi tunafuata daktari na daktari naamini kabisa atafanya hii kazi kwa uharaka vile alisema. For the first time we are tempting you daktari. Sitaki nikudanganye. Daktari, najua kazi yako ni nzuri, lakini sasa hii kazi umesema utaifanya kwa uharaka. Nataka kuona kweli utaifanya kwa uharaka vile ulisema.
Lazima nifanye, mimi nafanyaga kitu ambacho nimekisema lazima kifanyike.
Asante daktari. For now bro, unanipa mic maana tutazidi kufuatilia tuone vile mambo itakuwa.
Sawa,
Na bye bye. Till next time tuone vile mambo itakuwa.